Ununuzi wa bidhaa katika mamlaka ya kusambaza bidhaa za hospitali KEMSA huenda ulitekelezwa bila ya kuzingatia mahitaji ya taifa wakati huo. Hiyo ni kauli ya kaimu mkurugenzi katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth alipofika mbele ya kamati ya uwekezaji wa umma ya bunge mapema hii leo kujibu maswali ya matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 7 za KEMSA. Raquel Muigai na taarifa hiyo kwa kina.
Wakati ulipofika wa kaimu mkurugenzi katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth kujibu maswali kuhusu wajibu wake katika shughuli ya ununuzi wa bidhaa kwenye mamlaka ya KEMSA, ilionekana fika kuwa kulikuwa na tatizo tangu mwanzo wa shughuli hiyo.
Wouldn't it be logical that they would require your technical information as to how much would be necessary for the prevention of a specific infectious diseases?
Correct, Honorable Member.
Was this a case during this transaction?
No, that never came through.
Daktari Amoth akisema kuwa utoaji wa zabuni pamoja na ununuzi wa bidhaa ulifanyika bila ya ofisi yake kuhusishwa.
Would you want to share with us, would you want to discuss with us the integrity of that procurement in terms of whether it was driven by the need that faced the country at that particular time?
If it was driven by the need the country faced at that particular time, then KEMSA would have sought the Ministry of Health technical advice in terms of the number of cases we expect.
Kulingana na Daktari Amoth, KEMSA haikutafuta wala kuulizia mwongozo kutoka ofisi yake. Kwa sababu hiyo, KEMSA ikatoa zabuni kwa baadhi ya kampuni na kandarasi za kusambaza bidhaa shagala bagala. Katika kikao kati ya kamati ya afya ya Seneti na wakurugenzi kadhaa wa kampuni zilizopewa kandarasi, mkurugenzi wa kampuni ya Shop and Buy iliyopewa kandarasi ya shilingi milioni 970 alishindwa kujibu maswali ya ni vipi alipata kandarasi hiyo licha ya kuwa alisajili kampuni yake tarehe 14 mwezi Februari mwaka huu.
We have got millions of young Kenyans who register their company today, and it will take them 10 years before they can supply anything to any company.
We only got a commitment letter and we deliver and we did our deliveries. The tendering process has not started, Chair.
Jibu hilo likaibua maswali mengi kutoka maseneta ambao walitaka kujua ni vipi hilo lilikubaliwa.
We made deposits to our suppliers in China who trusted us because we actually showed them the commitment letter from KEMSA, and the commitment became our bond.
Kwa vile majibu yake hayakuridhisha, kamati hiyo imemtaka mkurugenzi huyu kutoa ushahidi wa kufanya kazi na wafanyabiashara kutoka Uchina. Raquel Muigai, Runinga Citizen.